Mamlaka ya udhibiti wa nishati na petroli nchini Kenya, EPRA, imetangaza kupanda kwa bei ya mafuta kwa shilingi 9 katika ukaguzi wake wa kila mwezi. Kwa muda wa mwezi mmoja ujao, lita moja ya petroli kubwa jijini Nairobi itagharimu shilingi 159.12, dizeli ni shilingi 140 na mafuta ya taa ni shilingi 129.94, hivyo kuashiria kupanda zaidi kwa bei ya mafuta. Akitangaza kupanda kwa bei hiyo siku ya Jumanne, EPRA ilisema katika taarifa yake kwamba serikali itatumia hazina ya maendeleo ya petroli PDL kuwaepusha watumiaji kutoka kwa bei hizo za juu, huku madereva wa Nairobi wakilipa shilingi 159.12 kwa lita moja ya petroli. Bei halisi ni shilingi 184.68, kumaanisha kuwa serikali italipa shilingi 25.76 kama ruzuku. Serikali imetangaza kwamba ruzuku ya dizeli ni shilingi 48.19 kwa lita, huku ile ya mafuta ya taa ikiwa ni shilingi 42.43 kwa lita. EPRA imesema bei hizo zinajumuisha kodi na zimerekebishwa kulingana na mfumo wa bei. Na punde tu baada ya tangazo hilo kufanywa, Wakenya waliingia katika mitandao ya kijamii na kutoa ghadhabu zao kuhusu bei hizo ambazo zimeongezeka ghafla bin vu. Hii ni NiaMedia tena na tena, endelea kusubscribe channel zetu bila kusahau follow, comment, share, like.